Wanawake, nikupeni pongezi sana, hongera sana kwa juhudi zenu kubwa sana mnazofanya, kwa wingi wenu mliojitokeza. Nyinyi ni wanawake mnaowakilisha zaidi ya milioni 40 wanawake wa Tanzania ambao wana hali ngumu sana kimaisha, wanateseka sana, hawana watu wa kuwasemea, lakini nyinyi wanawake wa Chadema ndio sauti ya wanawake wote wa Tanzania nzima. Hongereni sana. Lakini wakati huo huo nikupeni pole sana. Pole la kupeni kwamba najua wanawake wote Tanzania walivyosikia kwamba safari hii tutapata rais mwanamke mwenzetu, wakajenga imani na tamaa kubwa sana kwamba safari hii tumepata mtetezi wetu. Kweli si kweli? Kweli Samia anawatetea wanawake? Si kweli. Mama Samia hutetei wanawake, umejisahau kabisa. Unatetea chama chako cha Mapinduzi. Nasema hutetei wanawake kwa sababu kama ungekuwa unatetea wanawake na watatetea wema wanawake wenzio, ungelikubali kirahisi kabisa kuleta mfumo wa katiba mpya ili Tanzania wawe na katiba nzuri itaongoza wanawake. Ungekuwa una imani ya kuwakomboa wanawake wenzio, ungekubali kuchagua tume huru, lakini hujachagua tume huru. Umeteua watu, halafu watu wale wale eti wanakuteulia uchague watu wa tume huru. Kwa hiyo ni mambo ndio yale yale. Huna nia safi na nchi hii, Mama Samia, yako kueleza ukweli. Kwa hiyo huo ndio ukweli usiofichika. Sawa? Muda mdogo uliopewa, kuna watu, kuna mashehe wanazungumza, tumewasikia sote. Nataka kidogo niweke sawa, kwa sababu mimi ni Muislamu, Mama Samia ni Muislamu. Sasa nataka kuweka sawa kidogo mashehe wetu. Wanasema sisi Waislamu, kwa nini hatumsaidii Muislamu mwenzetu Mama Samia na baadaye tunakwenda kinyume naye? Sasa nauliza hivi, wapi kwenye Qurani, wapi